Tunayoyaishi duniani ni maisha ambayo mwanadamu huhitaji lingine lolote la ziada isipokuwa Mungu kwanza. Mwanadamu, fikiria sana kwa ajili ya uwepo wako duniani. Fikiria sana kwa ajili ya uhai wako. Fikiria sana kwa ajili ya uzima wako. Na jiulize maswali haya. Je, hivi wewe ni bora kuliko wengine? Kulikuwepo watumishi wa Mungu waliotumikishwa kwa neema kubwa, akina Sedekia, Mfalme Sedekia. Kulikuwepo watu ambao Mungu aliwatumia kwa kiwango cha juu na kiwango kikubwa zaidi, lakini leo hatunao tena. Kuna watu ambao walikuwa na mali nyingi kuliko wewe, lakini leo hatunao tena. Kuna watu ambao walikuwa ni wazuri kuliko wewe, lakini leo hatunao tena. Kulikuwa watu ambao walikuwa na elimu ya juu kuliko wewe, hatunao tena. Kulikuwa watu maarufu kuliko wewe, hatunao tena. Kulikuwa watu maskini kuliko wewe, hatunao tena. Hivi siri ya uzima wako ni nini? Siri ya wewe kuwa hai, nini kinachokushika mpaka leo? Nini kinachokushika mpaka leo? Je, wewe ni mtakatifu kuliko wengine? Jibu inakataa. Mungu anakutaka uangalie sana kwa ajili ya kuwepo kwako duniani. Naye angetamani hiyo pumzi ya kuwazima ulionayo, kwa sababu mwanadamu bila pumzi sio chochote. Mwanadamu bila pumzi sio chochote. Angalia picha hiyo, huyo ni mimi. Mwanadamu bila pumzi sio chochote, sio chochote kabisa. Na pia asikutishe mtu kati ya watu wanaokusapoti kwenye baadhi ya vitu. Unaona vitu unavitenda vibaya, ila as long as wanakusapoti na watu fulani, unajiona kwamba unafanya vema. Lakini nataka nikwambie, thamani ya mwanadamu ni kuwa katika Mungu tu. Kitabu cha Mhubiri 12:13 anasema kwamba ujumla wa maneno yote umekusha. Ngoja nimsome hapa. Anasema hivi, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndivyo impasavyo mtu. Kitu pekee ambacho kilimfaa mtu ni kumcha Mungu, ni kutenda wema na kuishi kwa haki. Wanadamu leo tunajidanganya kwa sababu ya kiburi, pumzi ya kuazima. Mwanadamu, pumzi ikitoka, mwili huu hauna muda mrefu wa kuharibika. Yani huu mwili huu hauna muda mrefu kuharibika, hauna muda mrefu kuanza kugeuka na kuambatana na udongo. Sasa ninachotamani ujue ni uwepo wako duniani kuna sababu kubwa. Uwepo wako duniani kuna lengo kubwa la Mungu la kukuacha hai mpaka leo. Kwa nini usitumie nafasi ulionayo kwa kumtukuza Mungu? Kwa nini usitumie nafasi ulionayo duniani kwa kumtafuta Mungu? Biblia inasema mtafute Mungu maadamu anapatikana. Upo wakati utamtafuta, utatamani kumuona, lakini haitawezekana. Mimi nataka nikwambie mwanadamu, huna lingine la ziada la kujivunia. Unajivunia mke, unajivunia mume, unajivunia mali. Jivunie Mungu, jivunie Mungu. Jivunie wema, jivunie wema, jivunie kule kuishinda dhambi, kuishinda dhambi. Lengo la Mungu kukuacha hapa duniani ni kwa sababu alikuamini kwamba wewe unaweza ukawa pia msaada kwa wengine. Fikiria sana, ishi kwa malengo hayo, ishi kwa ajili ya hayo. Usiwe na kiburi cha uzima, kiburi kinachosababishwa na wewe kuwa hai. Usiwe na kiburi cha uzima. Jitahidi sana na tafuta sana kujua kwa nini upo hai hadi leo. Uzima ni dakika chache tu unaondoka huo, lakini lazima utapimwa, Ulifanya nini ulipokuwa duniani, ama ulifanya nini ulipokuwa na uzima huo? Nikutakie neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Amen.